My name is Mustafa Maalim, incoming MCA Eastleigh North, come 2027. I want to tell His Excellency, the President of the Republic of Kenya, none other than William Samoei Ruto. Your Excellency, Ol Kalou imeenda. We all know Ol Kalou imeenda na DCP candidate. Na milimani pia imeenda. Milima haijapasuka, lakini imeenda. Na I want to congratulate Samuel Waweru, the DCP candidate, who has won by 86% or almost 90%. But for the entire nation, I want to tell the President of the Republic of Kenya. I know I'm a junior person to tell him. I'm a young man, but a Kenyan by birth, and a Kenyan who has served this government of the day in different capacity. Your Excellency, I did not come close to you, or I have not reached where you are, but the people surrounding you, and I want to repeat this, Your Excellency, the people surrounding you, they are not telling you the truth. Whether they are working for the government or whether they are advising you in different capacity. And anybody who is close to you now, Your Excellency, is not your friend. Because they are all liars. They are not telling you, they are not telling you the truth. You know, you are one person, and I've repeated this many, many times. You cannot do everything. Those government officials, whether it is a CS, whether it is a PS, whether it is an advisor or a managing director, or anyone who is serving in different capacity in this country, Your Excellency, they are not advising you, or they are not leading, or they are not telling you the truth on the ground. We all know milima imeenda, hii imeenda, and the kingpin ya huko milimani tunajua ni Rigathi Gachagua, His Excellency Rigathi Gachagua, former Deputy President of the Republic of Kenya. And don't forget that former Deputy President of the Republic of Kenya was elected by and entrusted by the Kenyan people. But whatever happened has happened. You appointed one Professor Kindiki Kithure to be your deputy president for something that he has not worked for. And this is a leading example that the mountain people, they listen to Rigathi Gachagua up to date. And they don't listen to one Kindiki Kithure. So I am not seeing any value Kindiki will going to bring to your government when it comes for your re-election come 2027. Things are tough, Your Excellency. Things are hot on the ground. People are tired. Kenyans are tired. But through a wisdom from a comrade like me can change something. But for those that are in government today, Your Excellency, for those who are in government today, they are not advising or they are not telling you the truth. You need to wake up. You need to wake, this is a wake up call, Your Excellency. Ukiona Ol Kalou imeenda, milima yote imeenda, Your Excellency. Na milima ikienda, that is 4 million votes, Your Excellency. Huko Western tuko na kina ma DVD, tuko na Weta, hawakusaidii. They have no ground. Ukienda Nakuru hakuna ground. Ukienda Northeastern, Your Excellency, unadanganywa. Unaambiwa ati tuko na kura, tuko na kura. Wale wa Somali, wale viongozi ambayo wako karibu yako, Your Excellency, ambayo wanasema wanatoka huko Northeastern, they are not telling you the truth. Ukiona kila mtu anasema mambo ya tutam, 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 but Yule mama mwenye ako ushago, yule kijana yuko Northeastern, ajui mambo ya hii vidole ni nini, mambo ya two term, because there is no sensitization. Watu hawaelewi hii dynamics, hii hesabu, hii this arithmetic, hakuna mtu anaelewa. Na Northeastern hakuna kura, for your information, Your Excellency. 600,000, 800,000, na wewe umewacha milioni 4 ya milimani hapa. Ukienda Coast, Makatarina na watu wengine tu wale wamevugavuga mandevu na nini ndio wamejaa huko, wanakudanganya, wanakwambia, "Your Excellency, tuko na ground." Hawana ground. Mohamed Ali amechukua ground ya Mombasa yote. Ukikuja Nairobi, Nairobi ni ya Babu Owino na ni ya Sonko. Wako wapi? Where are they? Where are they? Kama Nairobi hakuna hesabu, Milimani hakuna hesabu, Coast hakuna hesabu, Rift Valley huko tu, wachana na ile sehemu yako ile kidogo. Ukienda the upper hakuna. Umasaini vitu zilienda, Your Excellency. Umasaini, Wamasai wanasema ero tutam ni nini? Ero tutam ni kitu gani? Ni lugha gani? So you need Western hakuna kura. Eastern ndio hiyo. Kalonzo Musyoka, His Excellency former Vice President, ametake over, ameichukua ni yake. Niliona juzi kijana mmoja anajiita Nimrod Mbai, ati hii MP ya Kitui huko, anajaribu kuongea kuhusu Kalonzo Musyoka. He's a young boy. He cannot advise, he's not telling you as it is. Kila mbunge anakimbia kwako kila asubuhi, wanakusanyana kijamii, wanakimbia wanasema, "Your Excellency, sisi jamii yetu, patia huyu ofisi, patia huyu kiti." Wamechukua zile vitu mzuri mzuri yote, yet hawana kura. Kwa hii kabila yako Kalenjin, the majority wanalia, Your Excellency, though hawaonyeshi. The bigger tribes are suffering where the minority tribe is leading, has taken over all the positions. Wewe ni Mnandi, lakini huko watu wengine wale wadogo wadogo ambayo Marakwet sijui nini ndio wame take over serikali. Wanandi, Kipsigis hawako, ni wewe tu. Your Excellency, you need to be told the truth. Na ukiona Ol Kalou imeenda, it is a wake up call. Milima imeenda kwanza, hiyo sahau. Na akina Itumbi, hawa vijana wenyewe wanakimbia kimbia, wanasema, "Oh, we have a control." Saa hii pesa ile imetumika in Ol Kalou for the last one week is more than 1 billion, Your Excellency. That's taxpayers' money. It went to a loss, Your Excellency. It has just went like that. There is a saying, Gikuyus, they always tell one another, you can hire Gikuyu, but you cannot buy one. And let me tell you, Your Excellency, I'm a young man. I'm a student of criminology and a political science as well. And hesabu pia niko nayo, arithmetic. Nilisoma shule, mambo na gidhafu pia mambo na hesabu ninaielewa. Ukipiga 1 plus 1 sio 11, watu wanakudanganya ni 2. Na Your Excellency, hii mambo imechemuka and the entire nation now it's at spree, and the entire nation, they are waiting for that thing of Ol Kalou. Our Luos from Nyanza, where is Gladys Wanga? Where is at the likes of the people who are saying they control the crowd ama the ground? Wale wanasema they are in broad-based government, but there is no numbers. Kura ni numbers, ni hisabu. Kila jamii nayo inapigana, Your Excellency, whether it is ni Wasomali, viongozi wanapigana. So wananchi huko chini hawana information ya kutosha, ama hawapati ujumbe kamili ile wewe umesema. Ukienda huko Isiolo, Waborana wanapigana, na wale wanapigana ni wale viongozi, lakini raia inaumia huko chini. Ukienda Western ni viongozi wanaumana, lakini wananchi hawana kitu ya kupigania, maana hawako kwa serikali. Nauliza wewe, Your Excellency, mbona wale wako kwa serikali, wale viongozi, mbona wanapigana na raia hawana shida? So hawa viongozi ni watu Wajielewi, ni watu wabaya, ni watu hawakusaidii, na ni watu ambaye tu wanafikiria mambo ya tumbo yao peke yake. Selfish, selfish interest, self-centered, nothing less, nothing more. So Your Excellency, ni hayo tu na ni hayo tu, na siku moja pia utakuja kusema kweli, ule kijana alikuwa anasema ukweli. Kwa hayo machache, asanteni Wakenya wenzangu. Vile mnajua mambo si rahisi, wacha tung'ang'ane, tusukume gurudumu hii, mahali itatufikisha tutajua. Kama ni left tutaenda left, kama ni right ni right, lakini vile mi naona mambo si mzuri huko mbele. Kwa hivyo Your Excellency, ni hayo tu. Asante sana na Mungu atubariki sisi sote, na mkuwe na usiku njema. Asante.